For our support. And with our carriers, we're trying to improve also the kangaroo mother care. And that's really important also for the neonatals. And thank you for that all. And we are supporting also the walkathon, of course. And thank you a lot. Baby Month.
Yote hamna maswali.
Yeah.
Kizungu. Kizungu lakini hata salamu, kumshukuru mkurugenzi
Hata jina lakini.
na kusema Yanga oye! Yanga oye! Hospitali ya Temeke oye! GSM oye! SportPesa oye! CRDB oye! Hapa mmealikwa tu, shughuli ingekuwa kwenu singekuwaje? Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama na kutupa nguvu ya kuweza kukusanyika hapa kwenye hospitali yetu ya Temeke na kufanikisha lile ambalo tulikusudia kama klabu ya Young Africans. La pili, nichukue fursa hii kwanza kwa dhati kabisa kuwashukuru sana viongozi wa hospitali ya Temeke kwa kutupokea sisi uongozi wa Young Africans, kutupokea wadhamini wetu ambao tuko nao, lakini pia na wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans. Tuliomba kuja kwenu hapa kwa ajili ya kuja kufanya usafi, lakini pia kutoa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kusaidia na kwanza nashukuru sana kwa hilo. Kabla sijatoka, wakati tunafika hapa, wenzetu wa Temeke na wao wakatuambia kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 na wao wana jambo lao, na jambo lao linaitwa Walkathon. Ni matembezi haya kwa ajili ya kusaidia watoto ambao profesa ametoka kuelezea vizuri sana into details, na akasema tusitumie lile neno watoto njiti kwa sababu za kitaalamu, akatoa mapendekezo ya jina, si ndio bwana? Niko hapa kama msemaji wa klabu ya Young Africans, niko kuwahakikishia uongozi wa hospitali ya Temeke, sisi kama club namba 1 Afrika Mashariki na Kati tutashiriki ipasavyo tarehe 10 kwenye matembezi haya, na tumeambiwa zoezi hili linafanyika viwanja vya Mwembe Yanga, ni Mwembe alafu ni kwetu pia tutakuwepo. Na kwa sababu pia zoezi hili la walkathon ni tarehe 10, hakuna timu ya mpira wa miguu tarehe 10 itakuwa na amani zaidi ya Yanga. Mngefanya kosa kubwa sana kama mngealika timu nyingine tofauti na Yanga, na hilo jambo ni tarehe 10, asingekuja mtu hapa, kwa sababu tarehe 8 kuna jambo baya tunakwenda kuwafanya hao watu, hawataamka tarehe 10. Kwa hiyo mmelenga kuwaalika Yanga na sisi tutakuja tukiwa na furaha tarehe 10 kusupport jambo ambalo mko nalo. Jambo lingine, nitumie fursa hii bwana kuwashukuru sana wadhamini wote ambao tuko nao hapa, wadhamini wa Young Africans kwenye hili jambo. Tunao benki ya CRDB ambao ndio mdhamini. Hawa wamekodiwa kwa ajili ya vigelegele tu. Yaani mkisikia imetaja shangilieni hata kama muelewi kinasemwa nini. CRDB oye! Natumia hela yenu vizuri. CRDB ni wadhamini wa Young Africans kwenye wiki hii ya wananchi. Ni wadhamini wakuu kwenye wiki hii ya wananchi, benki bora kabisa Tanzania CRDB. Na sisi kama Young Africans tunaendelea kujivunia mahusiano yetu na benki bora CRDB kwa sababu wanachama wetu wanapata kadi zetu za wanachama kupitia benki hii bora kabisa ya CRDB. Lakini tunao pia ndugu zetu wa GSM ambao tumeshirikiana nao siku ya leo, na wao wametuambia hapa siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa, twende na kiu maji watatugea bure. Twende na kiu maji tutagewa bure. Tuwapigie makofi GSM. Lakini tunao hapa wadhamini wakuu wa klabu ya Young Africans, kampuni namba 1 ya ubashiri, kampuni ya SportPesa ambayo tumekuwa nayo, na wakasema pia kwenye wiki hii wananchi waweke nguvu kuhakikisha klabu hii inafanikisha kile ambacho tumekubaliana, Niwapongeze sana SportPesa, Madam Sabrina, nilikuona huko hapa na timu yako nzima. Sisi kama Young Africans tunashukuru sana kwa uwepo wenu. Wadau wengine ambao tuko nao hapa nimeambiwa ni Baby Moon. Hawa ni wadau ambao ni partners na hospitali ya Temeke kwa ajili ya kufanikisha haya matembezi ya tarehe 10. Nimeambiwa watu wametoka Uholanzi. Wametoka Uholanzi wamekuja kwenye hili zoezi la tarehe 10. Netherlands.
Netherlands, Dutch, yeah.
Dutch, eh?
Dutch, yeah.
Kizungu kishaisha. Nitamani kuuliza neno lingine. Tunao pia wadau hao ambao tumetoka kuwatambulisha, lakini kipekee pia tunao kundi la wasanii ambao wanatokea Kijiti Sanaa Group ambao pia na wao pia ni wadau kwenye matembezi haya. Wote hao watakuwa ni wasema wote hao. Haya.